Yesu wetu ni Mungu. Yesu ni mfalme. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwanza nitaheshimu mkubwa wangu
First of all, I'd like to give my respect to the leader that we have worked together for many days.
ambaye tumefanya kazi naye muda mwingi. Alikuwa general secretary na mimi nilikuwa assistant bishop.
He was the general secretary and assistant superintendent.
Amekuja akakuwa bishop.
He became the bishop
Mimi nikifanya kazi chini yake.
and working under him.
Mungu pia naye amenileta kwa mimi kuwa bishop.
And the Lord has brought him to become the bishop.
Bado tuko pamoja na yeye.
And we are still together with him.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Okay, kuna kitu kingine ambacho watu huwa wanakitumia vibaya.
There's something that people are using it not accordingly.
Ingekuwa mtu ambaye si mtu ambaye ni wa kiroho,
If he was not a spiritual man,
tulipofanya election, vile wachungaji wanafanya kura,
the time we do our elections during the elections time,
kwa sababu hiyo kura iko kwa katiba yetu.
because election is in our constitution.
Mwingine siku hata angetoka aende mahali pengine,
If another person would have left and go away, but we are still with him.
lakini bado tuko na yeye na bado tunafanya kazi pamoja.
And we are still working together.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni Mungu.
Amen.
Asante kwa section hii kunipa nafasi.
Thank you because of this section to accord me this opportunity.
Walinikaribisha katika section hii.
Invited me in the section.
Katika Nairobi region sasa nimekuja, hii ni section ya pili.
In Nairobi region, this is a second section.
Nilienda kwa Reverend, now Reverend Ainea.
He was at Reverend Ainea's section,
Tukashiriki kule
fellowshipped there,
pamoja vizuri, nikaona wako vizuri.
together very well. And I saw that they are doing good.
Pia leo hii niko hapa, nasema Presbyter Okuku, asante sana.
And also today I'm here. Same Presbyter Kuku. Thank you so much.
Mungu akubariki, Mungu akukaribishe.
May God bless you. Keep on working together.
Asante pia Roho kwa kuwa pamoja nami kwa ajili ya hii siku njema.
Thank you, Aro, for being together with me because of this great day.
Asante wachungaji, asante mapastors wote na mapresbyters wote.
Thank you, pastors. Thank you, pastors, presbyters, leaders, Mama Kenya, and every protocol observed who have come to fellowship today.
Asante Mama Kenya na wengine wote ambao wamekuja hapa leo hii. Mimi sina mambo mengi
I don't have much
kwa sababu nilijifunza mambo kidogo kuhusu mambo ya kiroho.
because I learned a few things regarding the spiritual matters.
Ikifika saa 7
When it reaches one,
mambo ya kiroho haiendangi vizuri.
spiritual matters don't flow well.
Sema zote mimi.
Say amen.
Sijui kama mtu amejifunza hii.
I don't know if you have studied that.
Hallelujah.
Hallelujah.
Inaendanga vizuri kama tumebaki tu kwa mafundisho, mahubiri na kuomba.
It goes well when we have taught and preaching and we sat down in groups, but the service needs to be completed by one.
Yes. Tunakaa tu vikundi vikundi. Lakini ibada nataka ishe saa 7. Kila kitu kimeisha na tunafanya mambo mengine kidogo.
Everything is done, and we do some other stuff later on.
Lakini kwa sababu leo ndio siku ya kukutana,
But since it is a meeting day,
ndio sababu imeenda na mambo mengi.
that is why it has captured so many things.
Imeenda mambo ya ma sections, mpaka hata roho pia ameingia ndani.
Sectional matters. A row has come in also.
Vitu zote zimeenda pamoja hivyo.
Everything has gone up.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hata mimi nimeingia na neno la kitaifa kidogo.
Also, he has come in with a national activity.
Mkutano huko wa Nakuru ambao mgeni anakuja Crips, anaitwa Chris Cripps ambaye ni kiongozi wa Afrika wa uinjilisti,
Evangelism leader of Africa will be coming in an event.
atakuwa kwa mkutano kule Nakuru.
He will be in the meeting at Nakuru.
Kwa hivyo haijalishi wewe ni nani,
No matter who you are,
hata kama ni mchungaji kuna transport kwenda na kurudi,
whether pastor you have a transport for to and back, there is no registration.
hakuna registration huko, utakula tu huko, watakulinda huko.
You will be fed, they will take care of you.
Tulisema ofisi itachukua nafasi hiyo.
The office said that is going to take the responsibility.
Kwa hivyo kuja, usiwe wewe ni kiongozi wa injilisti kwa mkoa
Come. Doesn't mean that you are an evangelist in your region or evangelist in the section.
ama kiongozi wa section, hata mchungaji kuja mafundisho ya uinjilisti siku hiyo.
Even a pastor come and participate in the teaching of an evangelist.
Tusome maandiko.
Let us read the scripture.
Wakorintho wa kwanza
1 Corinthians
3
chapter number 3,
mstari wa 10
verse 10
hadi 17.
to verse number 17.
Kama kuna msomi msingi, foundation. Nataka kufunza kitu msingi.
We need to learn about something foundation. I'll read in English. 1 Corinthians chapter number 3, verse 10 as you continue.
According to the grace of God which is given to me, as a wise master builder, I have laid the foundation, and another buildeth thereon. But let every man take heed how he buildeth thereupon. For other foundation can no man lay than that is laid, which is Jesus Christ. Now if any man build upon this foundation gold, silver, precious stone, wood, hay, stubble, every man's work shall be made manifest, for the day shall declare it, because it shall be revealed by fire, and the fire shall try every man's work of what sort it is. If any man's work abide which he hath built thereupon, he shall receive a reward. If any man's work shall be burnt, he shall suffer loss, but he himself shall be saved, yet so as by fire. Know ye not that you are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you? If any man defile the temple of God, him shall God destroy. For the temple of God is holy, which his temple ye are.
Amen. Swahili language, anybody Swahili language who can read?
Maandiko inasema katika Wakorintho wa kwanza. Maandiko inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyejenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na roho ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Amen. Mungu abariki maandiko.
May the Lord bless his word.
Tupate maombi.
Let us have a word of prayer.
Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, tunakuja tena mbele zako wakati huu ambapo neno lako limeletwa kwetu Bwana. Asante kwa yale yote tumefanya, tumekuimbia, tumeomba, tumejitolea, na sasa imefika wakati tusikize neno lako Bwana. Naweka mtumishi wako mikononi mwako ili ukapate kumbariki. Upako wako Bwana ukakae pamoja naye anapotuongelesha neno hili. Mungu wetu, tunapoondoka mahali hapa tuondoke tukiwa tumebarikiwa. Tulikuja kwa sababu tunajua we uko hapa Bwana, na sisi tuko hapa sasa, tunataka tukusikie. Tubariki, tulipate neno lako na tulishike. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. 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 Tupige Bwana makofi tunapokaa.
Let us put hands together for Jesus as we have our seats.
Asante kwa mwalimu wetu asubuhi.
Thank you for our first teacher in the morning.
Ingawaje hawakutumia vipaza sauti,
Even though they did not use the speakers of the PA systems,
lakini nilikuwa nasikia kidogo kidogo, maana nilikuwa mbali kidogo.
but I captured a little bit because I was a bit far.
Dhabihu ya maana ni kujitoa kwa ajili ya maombi.
The better sacrifice is to give yourself because of prayer.
Sema zote na.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ama iko hivyo wenye ulikuwa hapa.
Oh, that was not the case.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka nichukue nafasi ndogo sana.
I need to take a very short time,
Vile Mungu ataniwezesha.
as according to the Lord will guide me.
Sitaki kwenda sana.
I don't want to go so far.
Nataka nichukue nafasi kwa sababu ya wakati.
Just very little time because of time.
Mungu ambaye amefanya mimi na wewe tukutane leo hii.
God who has made it for you and I to meet.
Amefanya mipango mizuri ili tukutane tuonane.
He has made better plans for me and you to meet.
Lakini tunapokutana kuna mambo ambayo Mungu anahitaji tukumbushane.
But as when we get together, there are things that the Lord wants us to remind each other.
Kuna vitu wakati wote tunapokutana hivi lazima usikie ni nini ambacho kinachoendelea.
Wherever we meet, there are things you need to understand.
Kuna vitu ambazo zinaponenwa lazima ufuatilie.
There are things when they are spoken, you need to make a follow-up.
Kuna watu wengine mambo yanaponenwa wanadhani mambo ya kawaida tu.
When things are spoken, other people think it's just common matters.
Na mambo mengine yanapofundishwa mtu anachukua tu vitu ambazo pengine zinapita.
When teachings are being taught, someone will think it's just a passing thing.
Lakini nataka nikwambie, unapokuja mahali popote na neno litoke, jua kama Mungu ananena pamoja na wewe.
But let me remind you, wherever we come together, know that the word is for you.
Kwa sababu yote Mungu ameyapanga ili yatendeke.
Because God has made it possible to happen.
Kwa hiyo nataka kuwa na moyo, kuwa na kiu wakati wote, neno lolote ambalo linasema linanenwa ulishike.
I want you to have a heart to be thirsty wherever anything is spoken, capture it.
Hata kama unalijua, hata kama unalielewa, sikiza vile hilo neno linanenwa.
Whether you know me, whether you understand it, listen on how the word has been spoken.
Kwa sababu halitasemwa vile ulisikia siku nyingine,
Because it will not be brought the way you heard it another day.
bali linakuja kwa njia nyingine.
It comes in a different angle.
Kwa hiyo leo hii nimefurahi kwa sababu ya kuwa hapa
Today I'm excited of being here.
katika section 1.
Section number 1.
Section 1 ambayo iko Nairobi.
Section 1, which is in Nairobi.
Section 1 ambayo ukienda kwa undani sana is the leading section.
Section 1, when you go a little bit deeper, is a leading section.
Hii ndio section iliyo na watu wengi.
This is a section that contains numbers of people.
Hii ni section ambayo iko na maono.
This is a section that has vision.
Sijui kwa upande mwingine, sijui regional najua.
I don't know, but regional overseer know much better.
Hata mimi ninajua.
I know also.
Kwa upande mwingine muko juu, lakini kwa upande mwingine muko chini.
In other words, you're up there. And other places you are down here.
Lakini kwa hiyo shikeni namba ya moja hii.
But capture the number 1 figure.
Sema zote amen.
Let us say amen.
Kwa kila jambo lote mshike namba 1.
In everything, capture number 1.
Msiite section 1 kwa sababu mko wengi.
Don't be section 1, because you are many.
Tuite section 1 kwa sababu tunafanya mambo mazuri.
Let us be section 1, because we are doing better things.
Tuko na matoleo mazuri.
We have good givings.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Tuite section 1
Be section 1,
kwa sababu tuko na ushirikiano mzuri.
because we have a good fellowship.
Sema zote amen.
Let us say amen.
Paulo alisema hivi.
Paul said this.
Hii ni mambo ya foundation.
These are matters regarding the foundation.
Msingi ni kitu cha maana sana.
Foundation is an important thing.
Unapofanya jambo lolote,
Whatever you do,
hata kama unajenga kanyumba,
whether you're building a small hut, whether you're building a small hut, whether you're having a gold, whether you're constructing a stone house, foundation is an important thing.
hata kama unajenga kamajani, hata kama unajenga kagoli, hata kama unajenga ya mawe, foundation ni kitu cha maana sana. Foundation ni kitu ambacho kitafanya hicho chumba chako kiwe sawa sawa.
Foundation is what will make firm your house.
Foundation ndio kitafanya hiyo ngumu ama hiyo rahisi.
Foundation will make it strong or weak.
Na tusipofanya foundation nzuri,
If we don't have a good foundation, we will not have a good house.
hatuwezi kuwa na nyumba nzuri. Lazima tuwe na foundation nzuri
We must have a better foundation
ili tuone kwamba hii kazi ya Mungu inafanyika vizuri.
that we can see that the work of God is happening in a good way.
Kuna ndege moja katika ndege hizi za angani,
There is one fellow bird among the birds,
ndege ambaye alitumwa kwenda kuangalia kama maji yameisha ulimwenguni.
a bird that was sent to see whether water has capsized.
Ndege aliyerudisha ripoti, si alienda akabaki kule.
The bird that came with the report.
Aliporudisha akamwambia maji imeisha.
When the bird brought the report confirming the water has capsized,
Alichuna majani moja akaenda naye,
the bird plucked a branch and took it there.
akapeleka kwa yule aliyemtuma ili apate kujua maji imeisha.
Took it to the sender, that he may understand that the water has capsized.
Huyo ndege hamjui vile anaishi.
That bird, you don't know how it lives.
Huyo ndege akitengeneza kiota chake,
Be a bird. When they are constructing
ile kiota chake anachukua tu vijiti viwili, anachukua tu vijiti vitatu, anataka mayai juu yake, na hiyo mayai inaugua, inatoa watoto.
a nest, they take only 2 sticks, 3 sticks, and lay an egg on there. And the egg becomes and brings forth the hatch.
Hiyo mayai iwezi anguka.
The egg cannot fall.
Vijiti ni viwili vitatu tu, hajaishona vizuri, hajaitengeneza sawasawa, lakini kwa sababu ameiweka kwa foundation, mayai yake haiwezi kuanguka.
2, 3 sticks. She has not weaved it well, not made it well. But because it has been laid upon a foundation, the eggs
Kama tutakuwa na mipango mizuri, kama tutaenda jinsi tulivyofundishwa,
If we have good plans, if we will go on how we have been taught,
kama tutasacrifice vile tuliambiwa, tuwe watu ambao tutajitoa, tuwe watu ambao tutapenda maombi, tuwe watu ambao tutakuwa wainjilisti.
if we are going to sacrifice the way we have been taught, and give yourself, people that will love prayers, people will become evangelists.
Kanisa letu litakuwa na moto, kanisa letu litaongezeka, kanisa letu litabadilika.
Our church will have fire. Our church will increase. Our church will transform.
Kwa hiyo foundation ni kitu mzuri.
Foundation, it is a good thing.
Paulo aliambia Wakorintho, maana Wakorintho walikuwa ni watu wa kuhangaika.
Paul said to the Corinthians, Corinthians were people who were wandering.
Wakorintho walikuwa ni watu ambao hawana msimamo.
They are people who are not stable.
Ilibidi Paulo awakumbushe,
He went to remind them.
nataka niwakumbushe nyinyi Wakorintho, msingi ambao niko ndani ni msingi ambao ulikuwa umewekwa,
I need to remind the Corinthians, the foundation that I'm in, it is a foundation that was laid.
msingi ambao umewekwa na Yesu mwenyewe.
Foundation was laid by Jesus himself.
Sasa angalia umeweka msingi wako kwa njia gani?
See how you build your foundation.
Angalia umesimama kwa hali gani?
See where you've been standing.
Sema zote amen.
Say amen.
Yesu atende Mungu apende.
Jesus is God of brothers.
Angalia umeweka foundation gani?
Which the foundation, look how you have laid your foundation.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja
One day after baptism,
nilipobatizwa mwaka wa 81 tarehe 1.
81, date 1.
Haleluya. Hiyo ndio siku mimi nilibatizwa.
That is the day he was baptized.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wenye walizaliwa 81, inua mikono.
Those who were born 81, born here,
Ya, sasa ni watu wakubwa.
they are old now.
Hata wewe ni wa 81.
81. Bado ananyonya huyu.
Huyu ni wa 90.
90.
Nilipobatizwa, siku nilibatizwa,
The day that he got baptized,
kuna rafiki yangu aliniona,
there is a friend who saw me.
akaona kwamba nimebatizwa.
And he saw that I was baptized.
Zile nguo nilipokuwa nimezivaa,
The cloth that I put on,
alinifuata akazichukua
he followed me and took the clothes.
zile nguo baridi, akarudi nazo ndani ya maji.
The wet clothes. He went back to the water.
Sema zote amen.
Amen.
Lakini tulipokuwa tukiendelea, tulipokuwa tukienda katika ushirika, ilifika siku ndugu akatoka katika ushirika.
But as we were going on, the way we were going to the fellowship, it came a point he left the fellowship.
Nikakumbuka foundation iliingia mbaya.
And I remembered the foundation he laid wrongly.
Aliona mimi nikibatizwa, sasa pia akaona wacha abatizwe.
He saw him being baptized. And he was excited for baptism.
Alikuwa atakuwa tayari kwa ubatizo.
And he wasn't ready for baptism.
Kwa hiyo unaweza kuwa uko hapa, umeweka foundation yako kwa mtu,
You may be here. You have laid your foundation upon a human being.
kwa sababu anakuja kanisani, kwa sababu ni jirani, kwa sababu ni rafiki yako.
Because he's a church goer. Because he's your neighbor. Because he's your friend.
Nataka nikwambie, angalia foundation.
I need to tell you, look into your foundation.
Umeweka foundation gani?
How you have laid your foundations.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nimesikia watu wakijisifu hapa, tumeoa, tuko na watoto.
I have heard people that boasting that I'm married, I have children.
Nasema ni vizuri.
It is good.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajisifu sana mmeoa.
You are proud you're married.
Lakini tukienda ndani hamjalipa mahari bado.
But if you go deeper, you have not paid a dowry. Yes?
Hamjalipa mahari.
You've not paid a dowry price.
Hata usijisifu kwa sababu umeoa.
Do not be proud because you're married.
Angalia mke wako ako kwa foundation gani?
Look to your wife, where foundation she is standing.
Utakapotoka watafanya kesi ama watafanya kesi.
When you come out, they will make a case or no case.
Angalia, sema zote
Look. Say amen.
foundation.
Foundation.
Kwa hiyo kama bado uko na deni hauna foundation.
If you have a date, you don't have foundation in your marriage.
Haleluya. Kwa sababu siku moja tutafanya kesi.
Hallelujah. Because one day we will come and have a case.
Ukikufa saa hii watatuita tufanye kesi.
If you die right now, they will call us to sit down.
Ngoja kwanza mpaka alipe kitu.
They have to pay something.
Na wewe ni mchungaji, wewe ni mshirika, umebatizwa katika jina la Yesu.
And you are a pastor. You are a saint. You are baptized in Jesus' name.
Unanena kwa roho, unanena kwa lugha.
You speak in tongues. You speak in new tongues.
Sema zote amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the
Muhimu ni foundation umeweka aina gani?
The important is the foundation you have laid on.
Maana siku inakuja hiyo foundation itakuja kupimwa, hiyo foundation itapitishwa kwa moto, hiyo foundation itapita ndani ya umeme.
The time comes, that foundation will be tested. That foundation will go through fire. That foundation will be tested.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndipo itakapojaribiwa,
The time the foundation will be tested,
itajaribiwa inatosha ama haitoshi,
it will be tested whether it is enough or not.
itapitisha ndani ya flame, ndani ya moto.
It will go through fire.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndipo tuone kweli unatosha.
That we see that it is enough.
Hata kanisa la sasa, hata Kristo ambacho foundation nzuri
Even the today's church, even Christian who is not in a good foundation, in their own places, in their churches,
katika makanisa zao, katika makanisa zao wao wameweka foundation ndogo.
they have laid a smaller foundation.
Mambo ikitoka kidogo anakimbia naenda.
They in very small trouble, they run away.
Nilikuwa mgonjwa, sikuombewa, nilienda matanga, hakuna kuniona.
I was sick. I was not prayed for. I was a man. They never came to me.
Au mtoto wangu aligonjeka, hawakukuja.
Oh, my child got sick. They never came.
Anatoka ndani ya kanisa.
You left the church.
Foundation, that's a weak foundation.
The foundation is a weak foundation.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima tuwe kwa msingi.
We need to be standing to a foundation.
But imagine someone who was baptized in Jesus name, in Jesus Christ,
Imagine mtu ambaye amebatizwa kwa jina la Yesu katika UPC ya Kenya.
in UPCK, anapofika mahali unapata ametoka, ameenda kwa kanisa lingine.
It came a point of time and he has left the church. He went to another church.
This person, huyu mtu alikuwa ameweka foundation gani?
Huyu mtu, where did he lay the foundation?
Huyu mtu aliweka foundation wake wapi?
Where the foundation was laid?
Huyu mtu alikuwa mtu aina gani?
What kind of a person he was?
Sema amen.
Amen.
Mpaka anafika mahali hata kama ni mhubiri anasema, oh, nilikuwa nimepoteza, nimefika.
It came a point and said, oh, I was a pastor, I lost.
Yesu ni Mungu. Wacha niseme hii.
Let me say this.
Mungu anataka niongee.
God wants me to speak.
Wapendwa washirika wa town,
Brethren, the saints in the city,
ninyi ambao ni wa United Pentecostal Church mko hapa town,
those who are in the city of UPC Church,
mnaingia ndani ya makanisa zenu UPC.
you go to your churches in UPC.
Kila Jumapili mimi ni mshirika wa Kamai Kamida,
Camilla. Every Sunday I'm a Camilla saint.
mimi ni wa Kawangware.
I worship in Kawangware.
Yes, wewe ni mshirika, lakini foundation yako ni gani?
Yes, you are a saint. But what is your foundation?
Unaporudi nyumbani, wewe ni KAG.
When you go back home, when you go to KAG, when you go home, you go to French.
Unaporudi nyumbani, wewe ni French Church. Unaporudi nyumbani, wewe ni apostolic ingine kule.
When you go home, you go to another apostolic.
Foundation yako ni gani?
What is your foundation?
Kuna siku nyingine nilikuja hapa, nilikuja kitambo nikaenda kwa rali moja kule Mathare.
There is another day I came very back there, I went to Mathare.
Kama bado tuko na ndugu mzee wetu aliyeenda nyumbani,
When we used to have our elder Toboso, former Toboso is at home.
former Toboso. Kaenda kwa rali moja, tukaenda kwa kashule moja kule.
They went to another school there.
Kama pastor huyo pastor siku hizi muone sema ni pia mzee nani?
I don't see the pastor nowadays.
Yeye ndio alikuwa pastor kule.
He was a pastor there.
Nikapata wako na Mama Assembly.
I found them together with Mama Assembly.
Na Mama Assembly ninamjua pale ambapo anatoka.
I know Mama Assembly, where she's coming from.
Nairobi, Mama Assembly.
Nairobi, Mama Assembly.
Ushago, Mama Assembly.
In the village, Mama Assembly.
Sio UPC.
Not UPC.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
PAG.
PAG.
Foundation ni gani wapendwa?
Foundation, what kind of foundation?
Tunataka kanisa letu la United Pentecostal Church.
We need a UPC church.
Tunataka tuone mlolongo.
We need to see a we need to have a way.
Tunataka tuone njia inapotoka kule juu, inapoteremka mpaka kule chini, mpaka mashinani, tuone kazi ya Mungu ikifanyika, tuone watu ambao ni apostoli, watu ambao ni ukweli, watu ambao wako kwa msingi, watu ambao katika foundation haiwezi kutikiswa katika na madini.
When it comes from above, going down, to down their local village, to the village, we see the work of God happening. People who are apostolic, people who are true, people who are foundation, people who are laid in a foundation that cannot be shaken. Take
Yenye uko nayo.
Don't be worried of what you have.
Sema zote neno.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyu msichana wangu huyu amesema ukweli.
She said to her, this is my, she had his
Amekalia foundation aliyejifunza.
She has stand on the foundation she landed.
Ingawaje dada yake ambaye alimleta ndani ya church tukamjua alitoka.
Even though the sister who brought her left the church.
Lakini yeye huwa nafurahi ninapomwona kwa ndani ya church.
But for her, I am happy to see her in the church.
Sababu alitoka nyumbani UPC, anatoka anaishi hapa UPC.
She came from UPC at home. Here in UPC.
Kuna washirika wengi hapa ambao wametoka nyumbani, wanaishi humu, lakini wanaenda makanisa mengine.
We have saints here. They have come from home. They stay here. They go to other churches.
Foundation.
Foundation.
No, wanaotoka hapa Nairobi wanaenda nyumbani makanisa mengine.
Those who are coming from Nairobi, they go to home. Different churches.
Foundation.
Foundation.
Msingi.
Msingi.
Sema zote. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mkitaka tufikishe Matendo ya Mitume 2.
If you need us to accomplish the book of Acts chapter 2,
Tumsome Matendo ya Mitume, mkitaka tufikishe Matendo ya Mitume 2.
if you want us to reach there, Acts chapter 2, from verse number 1.
Kuanzia penyewe.
Yes.
Yes.
Ndipo inasema hivi,
Nasemaje? Soma 1 mpaka 4.
Matendo ya Mitume 1-4.
Yes.
Foundation yetu bwana.
Maandiko yanasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwamo wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Stuka.
Yes.
Foundation.
Msingi.
Foundation ya kanisa letu
The foundation of our church
ni Matendo ya Mitume 2.
is Acts chapter number 2.
Walipokuwa wamekaa pamoja, walipokuwa na nia moja, ndipo Roho akashuka, wote wakanena kwa lugha, wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
When they were together, they had one accord. The Spirit came down. They spoke in other tongues. They were filled with the Holy Spirit.
Hii ndio foundation wapendwa.
That is the foundation.
Mkitaka tufikishe foundation hii, lazima tukae pamoja, lazima tuwe na nia moja, lazima tuhubiri umoja, tuwe watu wa upendo, tuwe watu wanapenda Mungu.
If you need us to reach there, we must stay together. Have one accord. Preach oneness. To be in love. Love God.
Ndipo tuwe katika foundation ambayo inakubalika.
That it can be a foundation which is accepted.
Hatuwezi kuwa na foundation ambayo watu wengine wanaenda huko na huko.
We don't have a foundation where people are scattered.
Tuwezi enda kwa foundation watu ambao hata hawajali.
We have foundation where people don't care.
Sema zote amen.
Amen.
Wametangaza hapa tutoe dhabihu.
They have announced here that we give sacrifice.
Sema zote amen.
Amen.
Hallelujah. Watu wengine hawezi kutoa kwa sababu hajui umuhimu wa dhabihu, hajui maana tangazo Roho Mtakatifu hajamumulikia.
Hallelujah. You find others will not give because they don't know the importance of the sacrifice. They don't know. Because he has not been filled with the Holy Ghost. God to shine.
Dhabihu ni kitu chako personal
That sacrifice is a personal thing.
ambacho kinatoa shida zako zote.
And it removes every problem.
Sasa mnaenda kwa mganga mnatoa 2,000.
You go to the sorcerer, you give 2,000.
Hata tukienda kwa daktari, daktari ndio huyu.
You go to the doctor, there's a doctor here.
Sema zote ni. Kuna pesa ambayo before uone daktari.
There is a money you give before you see doctor.
Consultation fee.
Inaitwa pesa ngapi?
Ni 5,000, ina depend na hospital.
Ina depend hospitali.
Depending with the hospital, yes?
Depend hospitali.
Yes?
2,000, 500, 5,000, 10,000.
2,000, 500, 5,000, 10,000.
Ukienda Nairobi Hospital
If you go to Nairobi Hospital,
5,000.
5,000, 10,000. Consultation fee.
Ona tu ya kumaliza shida zako.
See how you can finish your problems.
Sisi tumekuja na pesa kidogo
We have come with the minimum amount to get rid of your problems.
ya kumaliza shida zako. Shilingi 1,000 kwenda juu.
1,000 and above.
Asante kwa Life Tabernacle. Life Tabernacle wametoa.
Life Tabernacle have given, thank you.
Walitoa yao, mchungaji ameniambia wametoa yao.
Pastor said they gave their contribution.
Kwa hivyo wanaongojea tu kupeana.
They are only waiting to give.
Unajua Life Tabernacle wanapeana vitu direct kwa ofisi.
Life Tabernacle give it direct to the office.
Kwa hivyo anaongea tu katibu akikuja hapa anakupatia.
They wait for General Secretary to come in and they submit it.
Sema zote amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hapa ina foundation.
Foundation, beloved.
Kama tutarudi siku ya Pentekoste,
If we need to go to the Pentecostal movement,
tutaona vile kanisa litakuwa.
we will see how the church will be.
Nini ilifanyika?
What happened?
46 na 47.
46 and 47.
Tukiwa na foundation mzuri, nini itafanyika?
If you have a good foundation, what will happen?
46, 47.
46, 47. Yeah.
Inasemaje?
Maandiko inasema katika Matendo ya Mitume 2:46, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Amen.
Amen.
Tupigie Bwana makofi.
Clap for Jesus.
Watu walioweka foundation nzuri.
People who have laid a good foundation.
Kama tutaweka foundation nzuri, watu ambao watakuwa wamebatizwa katika Roho Mtakatifu,
If we will not lay a good foundation, those who are baptized in the Holy Ghost, people who have one accord,
watu ambao wana nia moja, Matendo ya Mitume inaenda kutendeka.
the book of Acts is going to be fulfilled.
Watu walikaa pamoja, nyumba kwa nyumba, wakimega mkate, nyumba kwa moja, wakiomba.
They dwell together, house to house, breaking bread, house to house, praying.
Mungu akaanza kuzidisha kanisa usiku na mchana.
And God began to increase the church day and night.
Sema zote amen.
Amen.
Section 1.
Section 1.
Tukitaka kanisa liongezeke, kila mabadiliko ingie foundation.
If you need increment to the church, where they have to go to the good foundation.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Foundation yetu ni nini?
What is our foundation?
Matendo ya Mitume 2 kuanzia hiyo.
Acts chapter 2.
Sema zote.
Hallelujah.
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 Walijaza Roho, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kumwinua Mungu.
They were filled with the Holy Ghost, praying in new tongues, and they glorified God.
Sema zote.
Amen.
Lakini kila kazi itapita mbele za moto.
But every work will go through fire.
Kila kazi itaenda mbele za moto.
Every work will go through fire.
Kila kazi Mungu ataiangalia.
Every work, God will test it.
Kila kazi itapita kwa moto.
Every work go through fire.
Kama itakuwa ya ukweli itasimama.
Whether true, will stand.
Kama itakuwa sio ya ukweli itateketea.
Whether not true, will perish.
Kwa hiyo penda siku ya leo tumrudie Mungu aliye hai.
Today, my brothers, we need to go back to the living God.
Tuende katika mambo ya kiroho.
Go to the spiritual world.
Watu ambao ni wa upendo, watu ambao ni wa roho, watu ambao wanatoka wapi, watu ambao hawezi kutikisika, wako na Mungu aliye hai.
We are brothers. We have the unity of spirit. Know where you're coming. We cannot be shaken because we have a true God.
Sema zote amen.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Foundation.
Foundation.
Msingi.
Foundation.
Sema foundation.
Foundation.
Hallelujah. Juzi kwa mkutano wa wahubiri,
The other day at the pastor's conference, we prayed for the pastors.
tumeambia wahubiri, hii ndiyo wakati.
We told the pastors, this is the time.
Hii ndiyo wakati.
This is the time.
Ni wakati wa kubadilika.
Time to change.
Tuache vituko, tuache mambo binafsi, tuache vitu ambazo tunafanya.
To stop wondering. Stop selfish matters. Things, whatever we are doing.
Kuna watu wachungaji makanisa zao wanafanya mambo yao wenyewe.
Pastors, they have their own things. Pastors are doing their own things.
Kuna makanisa katika section hii, kuna watu wanafanya tu vitu zao, wanaomba tu tofauti.
We have churches in our sections. People are doing their own things. They are praying differently.
Wengine wanakuja na migongo ndani ya kanisa.
Others are coming backwards in the church.
Kenyatta Church.
UPC.
Nimesikia apostolic what, apostolic what, apostolic.
I've said apostolic this, apostolic that.
Enda huko utaona maacrobat huko.
Go there. Yeah.
Walikuwa na nia moja.
They had one accord.
Walikuwa na nia moja.
One accord.
Sema zote amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndipo Roho ashuke.
Therefore, Spirit to come down.
Unajua kuna kanisa letu UPC hapa, kuna kanisa la UPC. Sijui kama liko hapa Nairobi, lakini Mombasa na nasikia liko.
You know there is a UPC church. I don't know in Nairobi, but there is in Mombasa.
Na mchungaji alitoka hapa.
The pastor left here.
Mbisu siwezi kosa kuongea.
Mimi ni bishop, siwezi kukosa kuongea ili wengine wasikie, wasifanye makosa.
I cannot fail to speak about it, that others may hear, that they may not repeat a mistake.
Walisema ukienda Mombasa lazima ujifunze mambo ya Mombasa,
When you go to Mombasa, you need to learn the matters of Mombasa.
ufanye mambo ya Mombasa, ununue vitu za Mombasa.
Do the things of Mombasa. Buy stuff from Mombasa.
Ukifanya mkono hivi, kanisa yote inaanguka.
If you do your hand like this, the church will fall down.
Maybe inaweza kuwa iko hapa wewe, inaweza kuwa uko na kanisa ile aina hiyo, unafanya mambo yako peke yako, unafanya nini zako peke yako.
It may be here. You may have the same church here. You do your own things in the church. You do your own stuff.
Foundation yetu wapendwa, walikuwa pamoja.
Our foundation.